Ayubu akawa amependeza sana mbele ya Bwana. Ayubu akawa amependeza sana mbele ya macho ya Bwana, mpaka Mungu akamtolea ushuhuda, mpaka Mungu akatoa ushuhuda wake Ayubu. Shetani akiwa katika shughuli zake akakwenda mbele za Mungu, na Mungu akapata kumuuliza swali, akamuuliza, "Have you seen my servant Job?" Je, umenionea mtumishi wangu Ayubu ambaye apendi dhambi, ambaye apendi uovu, na ambaye anamcha Mungu siku zote zake? Sasa hiyo ndio ilikuwa habari ya Mungu kwa shetani. Naye shetani akaanza mazungumzo pale, akamwambia, ninajua ni kwa sababu umembariki, ninajua ni kwa sababu umemkumbuka, ninajua ni kwa sababu umemuinua, ndiyo sababu anakuabudu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia, ukitaka enda unguse mali yake, lakini roho yake usijaribu kuigusa. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are seeing a good testimony. Tunaona habari njema yake Ayubu ikitolewa naye Bwana wa mabwana, akielezea jinsi ambavyo amependezwa na maisha yake Ayubu, amependezwa na maisha yake huyu mtumishi wake Ayubu. Maana maandiko yanasema kwamba hata asubuhi Ayubu angeamka anasema, wacha mimi peke yangu, watoto wangu wanaweza kuwa wamefanya dhambi wakamkosea Bwana. Kwa hivyo alikuwa anatoa mpaka sadaka ya watoto wake ili apate msamaha mbele za Mungu. So this is how Job was serious. Lakini ushuhuda wa pili wa Ayubu uko pale kwenye Job chapter number 4, hapo verse number 4, chapter number 4. Maandiko inaongea kuhusu mwanaume mmoja ambaye alikuwa rafiki yake Ayubu na jina lake alikuwa anaitwa Elifaz. Na maandiko inasema Elifaz akakuja na condemnation mingi sana, akakuja na accusation mingi sana, akaanza kumwambia Ayubu, kumbuka vile ambavyo wewe umekuwa macho kwa wengi, kumbuka vile ambao wewe umekuwa baraka kwa watu wengi, kumbuka vile ambao wewe umestrengthen wengi, you have strengthened many. Nini imefanyika kwamba leo unapita haya magonjwa? Maana wakati Mungu alipopeana ruhusa, Ayubu aliweza kuunguzwa, mali yake ikaondoshwa, watoto wake wakaondoshwa, ngamia zake zote, ng'ombe zake zote, kila kitu yake yote ikaondoshwa. Kwa hivyo mwanaume yule alibaki na mke wake tu, mpaka mke wake akafika mahali akamuuliza, akamwambia namna hii, wewe tusi huyu Mungu wako ufe, angalau upumzike. Akamwambia, nilikuja bila chochote na nitarudi bila chochote. Wapendwa mnaonisikiza, wapendwa mnaoniangalia katika mtandao, nataka niwaambie namna hii, kuna wakati unafikanga maisha inakukalia, kuna wakati huja adui anakukalia mpaka hujui mahali pa kutokea, mpaka wale watu wa karibu kwako wanakukataa, wale watu wa karibu kwako wanakuondokea. Lakini nina habari njema siku ya leo kwamba kuna mmoja ambaye aondoki, kuna mmoja ambaye aondokeangi watu wake, naye anaitwa Bwana wa mabwana. Hata kama unapitia nini, haiko permanent, it will come to pass one day, itaondoka na Mungu atakuingiza katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu apigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo huyu ni rafiki mzuri, tunaona huyu ni Elifaz. Kumbuka Ayubu tayari amelimwa sawasawa na mke wake, mke wake ambao wamepata watoto naye, mke wake ambaye wamekula naye meza moja tangu ujana wao wakaoana na wakapata watoto. Sasa wakati Ayubu amepoteza kila kitu, mke wako mpendwa anakuambia wewe tusi huyu Mungu wako uishe, tutusi Mungu wako tu na ukufe. That is the best advice the wife could give to his husband. Today I come with a good message. Haujafikia wakati wako wa kukufa. Haujafika wakati wako wa kuondoka. Usiondoshwe na wanadamu. Usiondoshwe na watu kukuambia wewe hauna maana. Mbele za Mungu uko na maana. Mbele za Bwana wa mabwana uko na maana na umuhimu mkubwa sana. So wacha watu wasikuondoe mapema, maana watu ni wale wale watakuondoa na kwa mazishi wakuja waseme huyu hakuwa na akili, huyu hakuwa na akili, kwa sababu ulisikiza maneno yao na ikakuumiza ndani ya moyo. I know I'm speaking to somebody.
Yesu asifiwe sana. Allow me to tell you, there are times we call test of time in life. Kuna majira inakujanga ya majaribu, na ni Mungu huwa anatujaribu ili kesho tukashinde. Ni Mungu huwa analeta. Maandiko yanasema kwamba kwa kitabu cha Wakorintho kwamba hatutajaribiwa kuliko uwezo wetu. So jaribu yote ambayo utapata haitakumaliza, hautakufa kwa hiyo jaribu, maana Mungu atakuwezesha kwa hiyo jaribu. Kama anawezesha wengine, hata wewe atakuwezesha. Bwana Yesu ainuliwe sana. So maandiko yanasema kwamba Elifaz akajaribu kumvunja Ayubu moyo, anamwambia si wewe umekuwa unasaidia mama yatima, wewe umekuwa unasaidia hata watoto yatima. You have been eyes to many. You have been a blessing to many. What is happening now? Huyo Mungu uliyekuwa unaambia watu ako wapi? I am talking to someone ambaye ananiambia kwamba siku moja imefika mahali mpaka mtu akakuuliza, huyo Mungu unaongeanga juu yake ako wapi? Huyo Mungu unasema juu yake ako wapi? Leo nimekuja kusema namna hii, hata Mungu akinyamaza ni Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na afadhali Mungu akiwa amenyamaza kuliko wanadamu wakiongea.
Yes.
Hello?
Amen.
Wanadamu wataongea leo, kesho watachoka tu. Watakusifu leo, kesho watachoka. Haleluya. Leo ni rafiki yako maana uko na kitu. Leo ni rafiki yako maana kuna vile mnasaidiana, lakini kesho akipata kile chake anakuondokea. Marafiki kama hao ndio tunaita wanadamu, lakini kuna rafiki wa dhati, na huyu rafiki anaitwa Yesu Kristo. Huyu rafiki ni Mungu wa mbinguni, huyu rafiki ni Roho wa Bwana. Ukimpata umepata kila kitu. Patia Bwana Yesu makofi mazuri mahali hapa. Now, failure to encourage yourself, you will die in discouragement the rest of your life. Failure to encourage yourself. Nataka niongee na mtu leo, na hapo nitasoma kitabu cha Ayubu bado tu hapo, Job chapter 14. Job alifika mahali akasikia vile watu wanamlima. Alifika mahali akasikia vile watu wanamtesa kwa maneno. Alifika mahali akaona vile anaumia kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Akajitia moyo ndani ya Bwana, akasema hivi, kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Hata kama umekatwa, utachipuka tena wakati ukisikia harufu ya maji. Utachipuka tena na machipukizi yake itakuwa makubwa kuliko ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. It doesn't matter how you began. Haijalishi vile ulianzia. Haijalishi ulianzia wapi. Haijalishi umegongwa kiasi gani. Haijalishi umeangushwa kiasi gani. Haijalishi umesukuma makona kiasi gani. Kuna Mungu ambaye anaweza kukuinua. Kuna Mungu anaweza kukubariki. Kuna Mungu anaweza kukuinua katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mtu apigie Bwana Yesu makofi mahali hapa. There is a God who is able to deliver us from every chaos, to deliver us from whatever mess of this life. Mtu aseme hallelujah. Mtu aseme glory. Na kwa hivyo Job akajitia moyo ndani ya Bwana na akasema hivi, kweli kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Hata unapokatwa utachipuka tena. Nimeleta habari njema leo kwa mama aliye mahali hapa. Nimeleta habari njema kwa mzee aliye mahali hapa. Nimeleta habari njema kwa kijana aliye mahali hapa. Wanaweza kuwa wamekukata mpaka saa hii haujabaki chochote. Wanaweza kuwa wamekuongea mpaka leo hauna jina tena kwa ploti. Wanaweza kuwa wamekusema mpaka leo pale kazini uko karibu kufutwa kwa sababu wamekusingizia. Leo nimeleta habari njema. Kuna Bwana wa mabwana ambaye hachoki kukuangalia, atakutetea kwa kila jambo, atakupigania na mwisho wa kila jambo atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. So Ayubu, Job encouraged himself in the Lord. Leo nataka niongee na mtu nikwambie namna hii. Wacha kujihurumia. Stop. Stop that from today. Stop that self-pity. Mimi kuna wakati nilikuwa ninaomba sana maombi ya kujihurumia sana. Tukiwa na mke wangu. Kila asubuhi tukiamka tu ni maombi ya kujihuzunikia. Mpaka siku moja Mungu akanena tu akasema, wacheni Maneno ya kujihuzunikia, maana mimi ni Mungu wenu, nitakuja kwa maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Self pity will kill you. Self pity will bring you down. It will keep you down every day of your life. Lakini mtu wa kujitia nguvu asubuhi, amka. Hata kama umeangalia ukaona hakuna chai asubuhi, amka ukijua kwamba hata kama hakuna chai jioni, kuna Mungu wa chakula ambaye anaweza nipatia chakula jioni. Mtu aseme amina ya nguvu. Unajua kuna mtu akikosa asubuhi, amekosa kiamsha kinywa, anakuwa na ile moyo ya kujisunikia sana mpaka anauliza Mungu ako wapi? Bado Mungu yuko, na afadhali upige magoti kwa Mungu, maana huyo Mungu anaweza kukupatia chakula jioni. Haleluya! Maana kilio kinaweza kuwa cha usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Basi kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Umekatwa wapi mpendwa? Ni wapi wamekulima? Ni wapi wamekuogopesha? Ni wapi wamekutishia maisha? Kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Hata kama wamekukata namna gani, utachipuka tena, na machipukizi yako itakuwa makubwa kuliko ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu apigie Bwana Yesu makofi mazuri mahali hapa. Job chapter number 19 kutoka mstari wa 25 pale kuteremka mpaka mstari wa 26. Ayubu anaanza kuongea tena. Kumbuka kwamba analimwa kila siku, kila siku akiamka, marafiki wake hawakuwa wanampatia nafasi. Marafiki wa Ayubu hawakuwa wanampatia nafasi hata kidogo ya kutulia. Hawakuwa wanampatia nafasi hata kidogo ya kupumzika. Kila siku alikuwa kwake, wanamwambia huyu Mungu wako ako wapi? Huyu Mungu alikuwa anamhubiri ako wapi? Nataka niongee na mtu ananisikiza. Kuna watu wamefika mahali saa hii, hasa wakati huu wa kipindi ambacho watu wamerudi chini kibiashara na kimaisha, kwa sababu ya ugonjwa huu, kwa sababu ya daimoni hii ambayo inaitwa corona. Watu wamerudi chini kidogo, lakini hii pepo inaitwa corona, vile ilikuja itarudi tu hivyo. Nataka niseme kuna mtu ambaye atainuka tena, kuna mtu ambaye atasimama tena, kuna mtu ambaye atapigana vita tena na amalize salama, kwa sababu kuna Mungu ambaye anaishi. Hili pepo litaondoka tu, hili pepo litaenda, hili pepo litakwisha, vile ilivyokuja litaondoka tu. Nataka niseme majaribu yanakuja, lakini anatumaliza. Nimetangulia kusema kwamba Mungu anatujaribu kuliko uwezo wetu, atatushindia na kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka niongee na mtu ambaye anasema, Pastor, mimi niko mahali ambapo sijui, sielewi. Utaelewa ni kwa sababu kuna Mungu ambaye atakufanya uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Job chapter number 19 verse 25 to 26, Job akajitia moyo akasema namna hii, I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. Kwa sababu hata kama nateseka kwa mwili huu, kesho nitaona utukufu. Kwa sababu kama ninaumia kwa mwili huu, kesho nitaona utukufu. Hiyo ndio maandiko ambayo Ayubu ananena, anasema kwamba I know my Redeemer liveth. Today as I'm talking to you, toka hapa ukiimba wimbo wa kwamba my Redeemer liveth, toka ukijua kwamba your Redeemer liveth, na kwa sababu Mungu anaishi, hata wewe utaishi, hata wewe utatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwa John kwamba nimeshinda ulimwengu. Kuweni na imani, kuweni na amani, have peace because I have overcome the world. Duniani mtapata majaribu, duniani mtaona majaribu mengi sana, lakini nataka niwaambie kuweni na amani, maana nimeshinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Today I speak peace. Today I declare peace upon you, my brother. I declare peace upon you, my sister. Kutoka leo utoke hapa na amani ya Bwana ipitao fahamu za wanadamu, ipitao nguvu za wanadamu. Sema amina ya nguvu mahali hapa. So your Redeemer liveth. Your Redeemer liveth. Now, ukisonga pale kwa kutoka hapo 29 kuteremka hivyo, I'm just trying to be brief to the point. Ni kwamba utapata Ayubu wakati Mungu alianza kumtetea, alikuja akaambia kina Eliphaz, maana kulikuwa na marafiki watatu wazuri sana wa dhati ambao walikuwa wake Ayubu. Mungu aliwatokea usiku akawaambia namna hii, mumedhulumu mtumishi wangu ya kutosha, mumetesa mtumishi yangu ya kutosha, Mmeumiza mtumishi wangu roho kwa maneno yenu. Maneno ya vinywa vyenu imeumiza mtumishi wangu. Watu wa Mungu, kama kuna maneno ambao huumiza chini ya dunia, ni maneno ambao wanadamu huongea. Maana wengine wanakuanga wametumwa na shetani mwenyewe kuongea, wanakuanga wametumwa kukuvunja moyo. Na unajua shetani anatumia watu wa mbali. The devil uses that one who is close to you. The devil uses the closest to you. Anatumianga ule mtu wa karibu na wewe, ule mtu hata ambao umemweka kwa moyo sana, ule mtu ambao unasema kwamba huyu ni rafiki yangu, ndiye anatumika kukuvunja. Pata ufunuo mahali hapa. Na kwa hivyo ninaongea na watu ambao tayari kuna mtu amekuumiza moyo, kuna mtu tayari amekuumiza, amekukanyangia mahali mpaka unasikia huyu mtu sio rafiki yangu tena. Msamehe, msamehe, maana kuna nguvu katika ukimwachilia, naye Mungu atakubariki. Sema amina ya nguvu. Maandiko nasema hao marafiki wakiwa kwenye nyumba zao, wakiwa wanaenjoy wakisema, tunangojea Ayubu akate roho, tunangojea Ayubu akufe tukamzike. Maana kama kuna kitu ambao watu siku hizi na nashangaa ni wakati watu wanatamani watu wengine wakufe. Kwa nini unatamani ndugu yako akufe wewe? Kwa nini unatamani ndugu yako akufe? Kwa nini unatamani rafiki yako akufe? Why? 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 Kama sio shetani amekuingia, why? Basi maandiko yanasema Mungu akawaambia, endeni kwa Ayubu mkaombe msamaha, na kila mtu abebe sadaka ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu abebe, naongea ni maandiko, enda ukasome vizuri utaona. Maandiko yanasema kwamba wakaambiwa enda rudini, marafiki wake wakaambiwa endeni kila mtu na sadaka hii na hii, mkamwomba mtumishi wangu msamaha kwa sababu mmeshamkosea tayari. Wale waliokuwa wanamtetesha ama kumwongelea mabaya Ayubu ndio walikuwa wa kwanza kuanza kumrejeshea vitu zake. Now in Job chapter number 42, in Job chapter number 42 from verse 1 to the last sentence of that chapter, maandiko yanasema Ayubu akafika mahali akamwambia Mungu, nimekuwa ninakusikia kwa masikio, nimekuwa ninasikia huo unabariki, nimekuwa nasikia huo unaponya, nimekuwa nasikia huo unatembelea watu wako ambao kwenye shida. Leo nimekuona kwa macho, leo nimekuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa unasikia watu wakiongea wakisema kwamba kuna Mungu. Umekuwa unasikia watu wakitoa ushuhuda wakisema kwamba wamemuona Bwana. Leo ninataka umuone Bwana. Leo ninaomba umuone Bwana kwa macho yako, umuone Bwana kwa hiyo hali yako unayopitia, umuone Bwana kwa jamii yako, umuone Bwana kwa watoto wako. Patia Bwana utukufu wa makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mahali hapa kwa jina la Yesu. Makofi mazuri jamani, makofi mazuri kwa Bwana Yesu kwa sababu anastahili. Na maandiko yanasema kwamba wakati Mungu alipomponya Ayubu, alimrejeshea mali yake maradufu, 2 times. Number 2, akampatia watoto warembo. Maandiko yanasema kwamba wasichana wake Ayubu walikuwa warembo kupindukia. Akamrejeshea mali yake, akamrejeshea maradufu. And then I thank God because pale mstari wa mwisho Mungu alimuongezea Ayubu miaka. Miaka. Hatuambiwi ile miaka. Ukiangalia, wacha nikusomea tu vizuri. Ukiangalia hatuambiwi ile miaka ambayo Ayubu alikaa hapo mbeleni, lakini Mungu alimuongezea 140 years. God added to Job 140 years. Akaweza kuishi katika maisha ya kustareheka. Kwa hivyo ile miaka aliyoishi katika mateso hakuikumbuka tena, aliishi kwa maisha ya furaha. Nataka niongee na mtu leo nikwambie namna hii. Ile miaka umeteseka inakwenda kupita. No problem is permanent. No problem is permanent. Itapita. Utaishi kwa maisha ya kufurahia. Na afadhali uteseke kwa muda, Mungu alikutengeneza, kuliko ufurahie uteseke baadaye. Afadhali uteseke kwa muda, uingie kwa furaha ya milele. Na hivyo ndio Mungu anataka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. What are we getting from the book of Job? Job alipata ukombozi kutokana na mateso yake. He got deliverance from all his suffering. He was delivered.
Was delivered from all his problems. Alishindiwa vita. Number two, alipata baraka. Number three, ile experience alipata ndani yake, katikati yake na Mungu. Leo tunasoma habari ya Ayubu. Nataka siku moja tu uchukue kitabu cha Ayubu chote usome, ujionee maneno, ujionee vile Ayubu anaongea mambo mazito, mambo mazito. Kuna mahali anafika anamwambia Mungu, hata hekima yako haiwezi tambulika na mwanadamu, hekima yako haiwezi kaelezeka na mwanadamu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haya, number three, number four, aliongezewa miaka. He received long life. His relationship with God grew deeper. Uhusiano wake na Mungu uliongezeka ndani kwa ndani. Imani yake ikakuzwa na Mungu akamapprove. For you to get God's approval, you have to abide by whatever he says. Wakati wa shida unatulia tu, unamwambia Mungu, jua kwa hii shida unaniondoa. Because there's no permanent situation in this earth. Mambo Mungu wa majeshi anajua kuondoa. Ninapomalizia, naomba tusimame kwa miguu yetu, kwambie jambo tunapomalizia. Stand by your feet in the name of Jesus. Nataka nikwambie namna hii. No matter the situation you are going through, no matter the situation you have been through, utafika kwa hatima yako siku moja. Kwa ngoja amina ya nguvu hapa. No matter whatever you have been through, no matter the situation you are in today, you will definitely arrive to your destiny, because no problem is permanent. No situation is permanent. God will see you through. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, majaribu inaletanga utukufu mwisho. Majaribu ikija inatupatianga utukufu mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. So whatever you are going through today, it's for your own benefit, because tomorrow you will shine in glory. Embrace the love of God. Kuwa na imani kwa Mungu kwamba atakushindia kwa kila jambo, kwa sababu kesho kuna utukufu mkubwa kuliko ule ambao unaona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. As I finish kabisa, the last but not the least, kwa Mungu hatuwezi tukaoza, maana mbegu ya Mungu haiozi. Mbegu ya Mungu hata ijapokaa kwa mchanga kwa muda gani, itamea tena. Itamea tena, my brother. Itamea tena, my sister. Na kama wewe ni mbegu ya Bwana, hautaoza. You will not last, but you will last. There's a difference between last year.